Kila mahali ulipo,
Wherever you are,
haijalishi
it doesn't matter
umekaa dakika ngapi,
for how long you've been here, for how many hours you've been here.
masaa mangapi, ndani ya muda mchache ninaosimama hapa utapona magonjwa yote,
You'll be healed from all your diseases.
utafunguliwa vifungo vyako.
You'll be delivered from your bondage.
Kinachoamua uponyaji wako sio muda, ni imani.
It's not time. It is faith.
Narudia,
I repeat.
kinachoamua uponyaji wako sio muda, sio majira, sio wakati, sio hali ya hewa.
What decides your healing is not time. It's not seasons. It's not the environment, the weather.
Kwamba leo kuna mvua sana,
That today is too raining.
basi watu hawatapona.
Now people won't be healed.
Kwamba leo kuna upepo mwingi,
That today there is the wind.
basi watu watapona.
Now people won't be healed.
Uwepo upepo, iwepo mvua, kupona utapona.
Whether there is wind or rain, healing, you'll be healed.
Utapona kiafya, utapona kiuchumi, utapona kwenye kazi.
You'll be healed in health. You'll be healed in economy. You'll be healed at work.
Yesu Kristo yuko hapa na yuko hapa kukuponya.
And he's here to heal you.
Ukiniona nimesimama, jua ni Yesu amesimama kukusaidia.
When you see me standing, you have to know that it's Jesus who have stand to help you.
Sema amen.
Say amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Wangapi wako tayari kupokea?
How many are ready to receive?
Ambia jirani yako, hii sio level yangu, lazima niende level nyingine.
Tell your neighbor, this is not my level. I have to shift to another level.
Level nyingine kimaisha, level nyingine kiuchumi, level nyingine kwenye kazi, level nyingine kiafya.
Another level in life. Another level in economy. Another level at work. Another level in health. Month of February, this month of February, this month of February, your level must change.
Mwezi wa pili, mwezi huu wa pili, lazima level yako ibadilike. Sema level yangu ibadilike.
Say, my level must change.
Na ili level yako ibadilike,
For your level to change, first, you must have faith.
number one, lazima uwe na imani. Lazima anza kuamini.
Start to believe.
Acha kusikitika.
Stop being sad.
Acha kulia.
Stop crying.
Acha kuhuzunika.
Stop
Acha kukaa chini.
sitting down.
Anza kuinuka na kuamini
Start to raise and believe
kwamba leo ninaamini nitapona.
that today I believe I'll be healed.
Leo naamini level yangu inabadilika.
My level is going to change.
Kuanzia sasa naamini mwezi huu nitafanikiwa.
From now, this month, I will prosper.
Hallelujah.
Hallelujah.
Waambie watu wawili unaamini,
Tell two people, do you believe?
basi level yako itabadilika.
Now your level will change.
Mungu hutupa neno
God gave us the word so that that word enter into your heart and change your language.
ili lile neno liingie moyoni mwako, libadilishe lugha yako, isiwe lugha ya mashaka, iwe lugha ya imani.
Not to be the language of doubt, but to be the language of faith.
Imani ni kitendo cha kubadilisha lugha ya moyo wako kabla ya mdomo wako.
Faith is an act of changing your language of your own heart before in your mouth.
Narudia.
I repeat.
Imani, unajua kuna lugha hii ya mdomo na kuna lugha ya moyo.
Faith, you know, there is this language of the mouth, and there is the language of your heart.
Kinachowaua watu sio lugha ya mdomo kwanza,
What kills people is not the language of the mouth first.
ni lugha ya moyo.
It is the language of the heart.
Sema amen.
Say amen.
Ukisikia
If you hear
mtu anasema nakufa, kabla hajasema anakufa, kuna lugha ya moyo imesema.
someone saying, I'm dying, before you say I'm dying, there is the language of the heart which I've said.
Sema tena amen.
Say again, amen.
Inua mkono wako juu. Sema level yangu inabadilika.
Raise up your hand. Say, my level is changing.
Sema tena.
My level is changing.
Sema tena.
My level is changing.
Sema tena, ongeza hii. Sema tena.
My level is changing.
Sema kwa sauti.
My level is changing.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Imani ni kitendo cha lugha ya moyo kubadilika.
Faith is an act of the language of the heart to change.
Na lugha ya moyo haibadiliki kwa sababu ya mazingira.
And the language of the heart does not change because of the environment.
Sema amen.
Say amen.
Lugha hii ya moyo wa imani
This language of faith
Kwa sababu mara zote moyo wa binadamu umezoea lugha za dunia.
Because all times the heart of man is used of the language of the world.
Sema amen.
Say amen.
Nakufa, nimeshindwa, siwezi, nitawezaje?
I'm dying. I am defeated. I can't. How will I be able?
Ni lugha zilizo ndani ya moyo.
Those are the language which are in the heart.
Wamesema siwezi kupona.
They've said I cannot be healed.
Ni lugha za moyo.
They are the language of the heart.
Lakini ili uwe mtu wa imani, na Bible inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
But for you to be a person of faith, and the Bible says, my righteous will live by faith.
Maana yake ataishi kwa lugha mpya.
It means will live with a new language.
Na kuna watu hapo umekuja, lakini moyoni mwako kuna lugha zinaendelea.
There are people who are here, come, but in your heart, there are languages which are going on.
Utaponaje?
How will you be healed?
Utapata wapi kazi?
Where will you be hired?
Hiyo lugha ya maswali lazima ife leo.
Those language of questions must die today.
Sema amen.
Say amen.
Sema nitapona, nitainuka, nitafanikiwa kwa jina.
Say I'll be healed. I will arise. I'll prosper. In the name.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Wakati Petro anatembea juu ya maji,
While Peter was floating on top of water, there was the language in his heart.
kulikuwa na lugha moyoni mwake. Lugha moyoni mwake.
The language in his heart.
Kwamba kama ni wewe Yesu, na mimi nataka kuja juu ya maji.
That if it's you, Jesus, allow me to come on top of water.
Yesu akasema, njoo.
And Jesus said, come.
Petro akatembea.
And Peter walked.
Lakini Bible inasema alipouona upepo, alipoona upepo akaogopa.
But the Bible says, when he saw the wind, when he saw the wind, he feared.
Kitendo cha kusema kuogopa, kuogopa ni lugha ya shetani.
The act of being afraid, to be afraid, it is a language of Satan.
Ndio maana Bible inasema mara 300 na kitu,
That's why the Bible says, for about the 300 and so, the whole Bible will say, do not be afraid.
Biblia yote inasema usiogope. Maana yake usithubutu kuongea lugha ya shetani.
It means you don't dare to speak the language of the devil.
Alipouona upepo, Mathayo 14:19.
When he saw the wind, Matthew 14.
Soma.
Mathayo sura ya 14 mstari wa 19.
19 inasemaje?
Akawaagiza makutano.
29.
29.
Ndio.
Akasema, njoo.
Akasema, njoo.
Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu
Petro akashuka chomboni, akatembea kwa miguu Sema juu ya maji.
juu ya maji.
Leo ukitoka hapa utatembea mahali ulikuwa huwezi kutembea.
Today when you come out of here, you will walk where you could not walk.
Utafanya biashara ulikuwa huwezi kufanya.
You'll do business where you could not do business.
Amen.
Utaongea na watu ulikuwa huwezi kuongea nao.
You'll enter and talk to people who could
Ndio.
Utapandishwa nafasi ulikuwa huwezi kupanda.
not talk to them.
Yes.
Utapona ugonjwa ambao ulikuwa huwezi kupona.
You'll be healed from the disease that you could not be healed.
Leo unapona.
Today you'll be healed.
Oh.
Ooh.
Sema ayaya.
Say ayaya.
Aya.
Akatembea kwa miguu,
And he walked on
Ili
kwa
the
kumwendea Yesu.
miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu.
water by foot, on top of water to go to Jesus.
Yes.
Soma.
Lakini alipouona upepo,
Lakini neno lakini maana yake hakutakiwa kuingiza hicho.
The word but, it means he was not supposed.
Maana yake alibadilisha lugha.
It means he changed his language.
Neno lakini maana yake kuna mistake.
The word but, it means there is a mistake.
Endelea.
Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama.
Alipo uona upepo akaogopa. Wote sema alipouona upepo
Or if you say when he saw the wind, he feared
akaogopa, akaanza kuzama.
Akaogopa, akaanza.
and started to sing.
Mwambie jirani yako, ukianza kuogopa ndipo unapoanza kuzama.
Tell your neighbor, when you begin to be afraid, then you start to sink.
Ukiacha kuogopa ndipo unapoanza kuinuka.
And when you stop being afraid, you'll start to raise up.
Yes.
Hello.
Amen.
Hello.
Alipouona upepo akafanya nini?
When he saw the wind, what did happen?
Akaogopa, akaanza
Akaanza kufanya nini?
Start beginning to what?
kuzama.
Neno akaogopa, maana yake akabadilisha lugha.
The way he was afraid, it means he changed his language.
Akabadilisha lugha ya moyo.
He changed the language of the heart.
Kuogopa maana yake ni kusema nazama kabla hujazama.
Being afraid, it means is to say, I am sinking before you are sank.
Ni kusema nakufa hata kabla hujafa.
Is to say, I am dying before you are dead.
Yes.
Ndio maana kuogopa kwake kulifuatana na maneno haya.
That's why his fear came with these words.
Akaanza kuzama, akasema, akapiga yowe, akasema, Bwana niokoe,
He started sinking and he said, he cried and he said, Lord, save me.
Yes.
manake nakufa.
It means I'm dying.
Kuogopa ni lugha hatari katika maisha yako, na kutokuogopa ni lugha ya ushindi kwenye maisha yako,
Being afraid, it is a language, a very dangerous language in your life. And not being afraid, it is a language of victory
Yes.
na zote ziko moyoni.
in your life. And all of them, they are in your heart.
Amen.
Leo dakika hii ninayoongea, acha kuogopa.
Today, this moment that I'm speaking, stop being afraid.
Acha kuogopa hilo tatizo.
Stop being afraid of that problem.
Acha kuogopa hilo tatizo.
Stop being afraid of that problem.
Amen.
Litakuogopa kuanzia sasa.
The problem will be afraid of you from now.
Ndio. Yes.
Ambia watu watatu, siogopi, siogopi, siogopi.
Tell three people, I'm not afraid, I'm not afraid.
Waambie hiyo lugha siongei tena.
I'm not talking that language anymore.
Siongei tena hiyo lugha.
I'm not speaking that language anymore.
Siongei tena lugha ya kushindwa.
I'm not talking the language of being defeated.
Lugha ya kifo. Sema ayaya.
Ayaya.
Yeah.
Bible inasema alipoona upepo akaogopa,
The Bible says, when he saw the wind, he was afraid
Ndio.
akaanza kuzama.
and started sinking.
Yes.
Kuna sauti inayoongea na mapepo, na kuna sauti inayoongea na nguvu za Mungu.
There is a voice which speaks with demons. And there's a voice which speaks with the power of God.
Zote ziko moyoni.
All of them, they are in your heart.
Hello.
Hello.
Yes.
Wakaja watu
Came people
kutoka kwenye nyumba ya yule mkuu wa sinagogi,
from the house of the ruler of the synagogue, and they told him, your daughter
wakamwambia, binti yako amekwisha kufa.
Yes.
is already dead.
Neno kufa maana yake badilisha lugha.
The word dead, it means change your language.
Acha kuona anaenda kupona, anza kuona kuzika.
Stop seeing her going to be healed. Start to see funeral.
Neno ameisha kufa ni taarifa inayotaka kubadilisha lugha ya moyo wako.
The word is already dead. It is an information that wants to change the language of your heart.
Yes.
Kumbuka ana lugha.
Remember, he has the language.
Yesu, Yesu, njoo uweke mkono juu ya binti yangu, alitaka kufa, yuko hali mbaya, weka mkono naye atapona.
Jesus, Jesus, come, lay hand upon my daughter. He was about to die. He's in the very bad condition. Just lay her hand and she'll be healed.
Hiyo ndio lugha yake.
That was the language.
Yes. Ni Marko sura ya 5 mstari wa 35.
Mark 5, the 35.
Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa.
Katika kunena, wakasema binti yako amekwisha fanya nini?
Kufa.
Maana yake lugha yako kwamba njoo uweke mkono atapona, futa.
The language of laying hand, erase it and start to say the language.
Anza kusema lugha, Yesu ondoka,
Jesus, leave.
mtoto wangu amesha kufa,
My child is already dead.
Yes.
ninaenda kuzika.
Ndio.
I'm about to go and bury her.
Ni lugha za moyo.
It is the language of the heart.
Yule mama aliyetembelewa na kijana, mnakumbuka alishuhudia juzi amefufuka kijana.
That woman who was visited with a young man, the young man was dead.
Kijana alikuwa amekufa. Unajua mambo ya kufufua hapa, shuhuda zinapopita kama kawaida, unaweza ukaona ni kama kawaida.
You know, the things of being resurrecting, the testimony goes like they are normal. You might think they are just normal.
Ni kweli, hapa ni kawaida yetu kufufuka, kufufua, kuponya.
It's true, here is our normal. To be resurrected, to resurrect, to heal.
Yesu alishatupa hiyo.
Jesus has already given it to us.
Napoyaombea mafuta na achilia roho ya ufufuo.
When I pray for oil, I release the spirit of resurrection.
Huyu mama mmesikia shuhuda yake, alipeleka yule mgonjwa hospitalini, na ni mgonjwa ambaye yeye mwenyewe amepita pale kwa sababu ni mwenyekiti ndio amempokea.
This woman, you heard about that testimony. She was the one who received the young, and the young man when he reached the hospital died, and the wife ran away.
Mtoto kijana amefika hospitalini akafa, mke wake akakimbia. Madaktari wanasema anza kutafuta watu wa kukusaidia.
Doctors start to tell her, look for the people to help.
Wameshamzungushia pazia la kijani.
They've already surrounded him with a curtain.
Mama akasikia lile neno ninalofundisha hapa,
And the woman heard the word that I teach here.
na watu wengi wanaoshuhudia wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana-kondoo.
And most people who are testifying, they overcame by the word of the testimony and by the blood of the Lamb.
Yes.
Neno la ushuhuda linafanya nini?
The word of the testimony, what does it?
Linabadilisha lugha za watu.
It changes people's languages.
Waliofikiri wameshindwa wanaanza kuzungumza ushindi.
Those who thought they were defeated will start to speak victory.
Ndio.
Ndio maana tunaruhusu shuhuda hapa.
That's why we allow testimonies here.
Sema amen.
Say amen.
Wakamshinda.
They overcame him.
Sasa huyu mama akasema, nimesikia watu wanashuhudia ukimpaka mafuta anafufuka.
Now this woman, she said that I heard people when they apply oil, the people resurrect.
Haiwezekani afe. Hiyo ni lugha inayotokana na moyo ambao hauna lugha ya kuogopa tena.
That is the language that comes from the heart, which does not have a language of being afraid anymore.
Akakimbia na bodaboda, akachukua mafuta.
She ran with the motorcycle. She took anointing oil.
Madaktari wamekuwa bado wanajadiliana na wageni wengine na wenyeji wengine wanajadiliana.
Doctors were still discussing, and other natives were discussing.
Akaingia chumbani hospitalini, akampaka mafuta kama alivyosikia shuhuda wengine wanafanyaga, kampaka kwenye nyayo, kwenye kitovu.
She went to the room in the hospital. She applied oil like the way she heard the testimony how people do, and applied to the belly button, to the sole of his feet, and the young man snored, and he came back to life.
Kijana akapiga chafya na kuamka. Aliyekufa akafufuka. Aliyekufa akafufuka.
The one who was dead came back to life.
Hii maana yake nini?
What does it mean?
Kinachoongea kwenye moyo wako ndicho utakipata.
What speaks in your heart is what you'll get.
Aonavyo mtu
The way you see in your soul, that is how they are.
moyoni mwake ndivyo alivyo. Level yako inaanzia moyoni.
Your level starts from your heart.
Uliza jirani yako, wewe unaona nini? Wewe unaona nini?
Ask your neighbor, what do you see?
Muulize, unaona nini moyoni mwako wewe?
What do you see in your heart?
Unaona kufa, unaona kuishi.
Do you see life or death?
Unaona kushinda, unaona kushindwa.
Do you see defeat or victory?
Unaona kufanikiwa, unaenda kuishi.
Do you see?
Leo nabadilisha lugha moyoni mwako.
Today you are changing the language of your heart.
Ndio maana nina kitabu kinaitwa Nguvu ya Kuona,
That's why I have the book which is called The Power of Seeing,
Yes.
Siri ya Kushinda Kabla ya Kushinda.
The Victory Overcoming Before You Overcome.
Yes.
Nguvu ya kuona.
The power of seeing.
Wote sema nguvu ya kuona.
All of you say the power of seeing.
Wengine huna hiki kitabu, ni kosa.
Others, you don't have this book, is wrong.
Unakuwa hujajua nini unafanya.
You seriously don't know what you're doing.
Pata hiki kitabu, kitakusaidia.
Get this book, it will help you.
Usijikosee mwenyewe kwa kukosa kitabu hiki.
Do not mistaken yourself by lacking this book.
Nguvu ya kuona,
Power of seeing.
siri ya kushinda kabla ya kushinda.
The secret of overcoming before you overcome.
Watu wa dunia wanashinda, ndio wanasema nimeshinda.
People of the world, they overcome and they start rejoicing that they have overcome.
Sisi tunasema moyoni tumeshinda.
We are saying in our heart that we have already overcome us, and we overcome everywhere before people know
Tunashinda kila mahali, hata kabla watu hawajajua sisi tulishashinda.
Yes.
we because we are.